Waniti Sunday School, wakelo Noel Marion Nyege.
Jerusalem malo, abongo jichamu mwandu man malo, abongo jichamu mwandu man malo, Jerusalem malo. Apendo yo jawani sayo, ere yo jawani sayo. Apendo yo jawani sayo, ere yo jawani sayo. Abiro iri pinyo tamo wang'a taya, sae nyalango pinyo tamo wang'a taya, umbo bongo nyo pinyo tamo wang'a taya, Yesu taya rimna sayo. Abiro iri pinyo tamo wang'a taya, sae nyalango pinyo tamo wang'a taya, umbo bongo nyo pinyo tamo wang'a taya, Yesu taya rimna sayo.
Karibu mbele yenu ni Shibale Sunday School. Tuko tayari kuwaletea nyimbo moja.
Upendo.
Karibu mbele yenu ni Shibale Sunday School. Tuko tayari kuwaletea nyimbo moja.
Nitendayo. Yote nitendayo, sio nipendayo, bali mwili wangu ndio utendayo dhambi. Yote nitendayo, sio nipendayo, bali mwili wangu
Wakati mzuri wa Bwana kutulisha neno ambacho ni kitabu cha Isaia mlango wa 63. Mada yake ni kuhusu ukombozi wa wana wa Israeli. Na kabla mtumishi hajasimama, tuamini na tuombee neno. Baba, ni katika jina safi la Yesu nasema asante. Wakati mzuri Yesu, wewe kutupatia mtakatifu na neno lako takatifu. Tazama mfalme akiwa mbele yetu, mpanzi mtumishi wako. Ndani mwake ukampee Yesu naye akatulishe. Riziki yako Yesu tukaiko huru tukafunguliwe. Yote ugumu wa giza ukaondoe. Tawala kama unastahili. Kwa jina safi la Yesu nimeomba na hata kuamini. Mtazamaji wangu unaposikiza, Mungu amani akubariki.
Mlango wa 63. Nataka tumsikilie Bwana atatenda nini, kwa maana mwaka tumeanza leo, ni wiki ya kwanza. Nataka tuone Yesu anatupa nini. Maisha yetu tunataka Israeli, mwaka huu ibarikiwe, mwaka wetu Bwana atukomboe kutoka katika watesi, atutoe Misri, atuweke kwa njia iliyoamasiwa na
Soma. Ni nani huyu atokaye Edomu mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra? Huyu aliye na nguo za fahari anakwenda katika ukuu wa uwezo wake.
Nani anakuja huyu kutoka Edomu aliyo na mavazi? Ni nani huyu? Hakuna mwingine, nataka nikwambie ni Yesu huyu. Anapotoka amevaa mavazi ya kukufungua wewe. Ametoka kwa ajili huko. Yesu amepewa mamlaka kwa ajili ya kufungua wewe. Amen. Nataka nikwambie ni nani huyu kutoka Edomu? Mfalme wa amani anapotoka mjuu leo hii atawachilia nuru ya kupangia mipango ya mwaka huu. Roho wa Mungu aanze kuwa juu yako. Maisha ya Bwana iwe ndani ya nyumba yako.
Mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa.
Mimi asemee hodari wafanye nini?
Kuokoa.
Yeye ni hodari wa kuokoa. Yeye asema huyo ndio anapotoka kwa mwana wa Mungu Yesu wa Nazareti. Yeye anapotokea mbele yako, yeye amevaa mavazi meusi, yeye anawachilia nuru, watu waone uzima wa milele. Amen.
Kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye dhabibu? Nalikanyaga shinikisoni peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami.
Nani amevaa nguo nyekundu huyo? Ndio unapoona Kristo huyu, namzungumzia kwa neema yako. Najua yeye ni mtu tofauti kidogo, kwa maana Biblia inasema ni nani amevaa nguo nyekundu huyu? Hakuwa yeye ni mtu aliyolemewa na mizigo yake. Nataka nikwambie leo hii, aliyovaa mbele yako na nguo nyekundu, leo Yesu ataleta nyeupe, atakutoa nyekundu, atakuweka ya baraka, atakuweka ya ushindi.
Yangu naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao.
Yaani Bwana atawaponda, atawakanyaga, kwa maana mavazi yao, mavazi ya Bwana imeweka madoa. Kuna watu Mungu anawaweka wateule, lakini nafika mbali mavazi yao inaweka madoa na watu wanaweka ndani fitina. Nataka nikwambie leo Yesu anashuka na mpya, yeye anakusafisha, anakomboa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Leo ni mapya.
Mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote.
Nimechafua nguo zao zote. Ndio unapoona Kristo leo, nataka nikwambie, amekufunga, amesema hutafaulu. Wanasema watoto wako hawatafaulu. Hiyo kifungo kinatoka. Yesu anatoa hiyo kifungo. Toa hiyo kifungo Yesu, toa hiyo kifungo, toa hiyo kifungo leo. Wiki ya kwanza toa kifungo, komboa watu leo, komboa baba yangu. Iya. Saa ndio hiyo baba yangu, waliofungwa wawezi tulia, wale yani hawawezi kupokea kitu. Leo hii mavazi ya Bwana iliyowekwa madoa, Bwana atakanyaga hiyo vitu, atakanyaga hiyo. Yesu atakanyaga hiyo vitu, Yesu atakanyaga hiyo.
Maana siku ya kisasi ilikuwa moyoni mwangu, na mwaka wao niliwakomboa umewadia.
Yaani mwaka wa kuwakomboa umefanya nini?
Umewadia.
Nataka nikwambie mwaka huu ni umeadia, ukombozi ndio huo. Pigie kwa makofi Bwana. Yesu ameshuka sasa. Mwaka umeadia watu kukombolewa. Leo ni mwaka wa ukombozi. Yesu
Mwenye kutegemeza.
Yaani wa kutegemeza hakuna, wa kusaidia alikuwa hakuna, shida zako na watoto wako hakuna wa kusaidia. Sikuli vitu unapambana na mwingine amekataa. Watoto wako wasipokee digrii, kwa jina la Yesu watapokea digrii, kwa jina la Yesu watapokea digrii, kwa jina la Yesu watapaa digrii, kwa jina la Yesu watapita mtihani, kwa jina la Yesu ukombozi umekuja. Yesu ameleta ukombozi kwa jina la Yesu. Leo ameleta mwaka wa ukombozi, mwaka huu wa kukomboa watu walikuwa mjinga kwa shule, akili zako zinakombolewa, unarejeshwa leo.
Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza.
Mkono wangu ulileta wokovu, ghadhabu yangu ikanitegemeza. Nataka nikwambie leo hii, Yesu wa Nazareti yeye amesema ni mwaka ndio huu wa ukombozi. Haleluya! Na niliwaambia tarehe 1 Bwana aliniambia hii mwaka itaitwa ukombozi. Ndio leo ananipa Biblia niwasomee mjue mwaka huu ni wa ukombozi. Hata kama walikataa baraka zako zikuje, leo watakukomboa, watakupa baraka zako. Watakupa baraka zako. Baraka zako watakupea. Watakupea baraka. Nakwambia leo baraka zako zimekuja. Mwaka huu ni mwaka wa ukombozi. Yesu amekuja kukomboa watoto wako. Amekuja kukomboa watu wote.
Nikazikanyaka kabila
Kabila za watu na kuwalevya wale walikuwa wamefanya wamekufunga, hata wakanyaga na kukuwa ukombozi. Utaona utukufu wa Bwana. Yesu atashuka mbele yako, adui wako leo atakuacha. Hata kama ni nyoka atakuacha, kama rafiki yako ni majini atakuacha, kama majini yako ni ukoo atakuacha. Leo Yesu ataondoa watu katika shida zao.
Nikawalevya kwa ghadhabu yangu, nami nikaimwaga damu yao chini.
Yaani itawaleta katika ghadhabu yako. Wale waliokufunga Bwana leo analevya kwa ghadhabu, hata wamwaga chini damu walioweka iwe yako, hiyo itakuwa wao wenyewe. Msalaba waliokuwekea Yesu anawarejeshea mwenyewe.
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyonikirimia.
Yaani nitautaja wema wa Bwana, yaani ataigaramia. Nataka nikwambie gharama iko kwako. Ukombozi umekuja ni wako, hakuna mtu atakupigania sasa. Yesu ameshuka kukomboa mwaka huu. Hata kama ulikuwa una chochote, hata kama ukukomboa, hakupea kitu mkononi, Yesu atakupea mtu mkononi sasa. Mwaka huu ni wa ukombozi, dada yangu.
Na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake.
Yaani atawakirimia kwa wingi wa wema zake katika nyumba ya Israeli. Nataka nikwambie leo wewe Israeli, wengine umefungwa na vitu vya ukoo, wengine umefungwa na laana, baraka zako hazisongi. Leo mwaka huu baraka zako zinatoka chini zinainuliwa juu. Kuanzia leo baraka zako zinainuliwa.
Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wale wasio na hila, akawa mwokozi wao.
Endelea Paulo.
Maana alisema, hakika watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao.
Eh? Endelea vizuri Bwana.
Hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao.
Ndio watu wangu hawa leo watakukomboa, atakuwa mwokozi wenu, atawaokoa, atawaokoa, Yesu atawaokoa, Yesu atawaokoa. Hao ni watu wangu leo. Yesu anasema
Yeye aliteswa
katika mateso yake Yesu mwenyewe aliteswa,
na malaika wa uso wake akawaokoa.
akawaokoa. Nataka nikwambie mateso uliyoteseka, mateso umeteseka, uso wa Bwana utakuokoa leo. Nataka nikwambie utakombolewa. Hata kama unaona kwa taabu, taabu zitaisha.
Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Yaani tumechukuliwa siku zote za nini? Atatukomboa.
Umewekwa kwa mtungi, atakutoa ndani. Umekuweka baharini, atakutoa ndani. Wamekuweka majini nyumbani, ataenda huko. Wamekuweka kwa kilima hicho, atapasua sikirini. Haleluya! Hata kama waliwekwa kwa nyoka, nyoka itachinjwa leo. Hii ni mwaka wa kukomboa sasa. Amen. Utakuwa watu wa Mungu sasa, si vile mlivyo. Haleluya.
Lakini wakaasi wakamuhuzunisha roho yake mtakatifu.
Yaani wakaasi wakaanza kumuhuzunisha Roho wa Mungu. His abide is called. The eagles another land, the Lord is called. All mountain die. But yaani wakaanza kumuhuzunisha Roho Mtakatifu.
Roho wake Mtakatifu.
Tafadhali huzunisha jirani, Roho Mtakatifu toka huko.
Kwa hiyo akageukia akawa adui, akawapigana nao.
Yaani akawageukia akawa adui, akafanya nini?
Akapigana nao.
Yule mwenye ako mbele yako wakamgeukia na adui, Bwana akapigana na yeye. Hiyo ndio leo Bwana anaanza kutenda, anaanza wiki na kupigana na adui wako.
Ndipo alipokumbuka siku za kale na Musa na watu wake akisema, yuko wapi yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake?
Hey.
Yuko wapi yeye aliyeitia kati ya Roho yake Mtakatifu, aliyewaongoza kwa mkono wa mtukufu, kwa mkono wa kuume wa Musa?
Yako wapi? Nani aliyewaongoza kwa mkono mtukufu wa Musa? Ni yeye Bwana Yesu, mfalme wa amani. Nataka nikwambie, ninashukuru Mungu kwa maana aliniambia tu hivi na ukombozi, lakini amenipa kitabu kinamaanisha na apisa leo ukombozi, kwa maana amesema nuru itashuka leo, nitawaka kanisani.
Amen.
Leo nuru itaangalia kila mtu na kila mtu atafunguliwa mwaka huu. Aliyovumilia kwa Kristo ataona kupitia korona yote, ataona ukuu wa Mungu.
Aliyetenga maji mbele yao ili ajifanyie jina la milele, aliyewaongoza vilindini kama farasi jangwani wasijikwae, kama ng'ombe washukao bondeni, Roho wa Bwana atawastarehesha.
Roho wa Bwana akawapea starehe. Tunapoona ni nani aliyopasua maji? Moses alitoka na maji kwa kuipasua, si Moses. Yesu alikuwa ndani ya fimbo. Amen.
Amen.
Yesu ni fimbo. Haleluya.
Haleluya.
Ambia jirani, Yesu ni fimbo. Yaani anapoingia ndani yako, yeye alipea Musa akawa ndani ya fimbo, maji ilipasuka, Yesu akaendelea. Yaani Musa akaenda na safari. Nataka nikwambie yuko wapi aliyowahamisha kutoka Misri? Bwana wa majeshi alimuondoa Musa kati yao bila kujua Musa ameenda wapi. Amen.
Ndivyo aliwaongoza watu wako ili ajifanyie jina lenye utukufu.
Yaani walipoongoza wana wa Mungu alijipea jina la alikaa na utukufu.
La utukufu.
Nataka niwaambie kanisa, ukombozi huu tumepewa na utakombolewa. Baraka hizi waliokataa usizipate ni utapewa. Yaani mambo walioweka mambo mengi itakuacha, utanona, utasikia Mungu yuko. Haleluya. Amen.
Tazama toka mbinguni ukaone, toka makao ya utukufu wako na fahari yako. Uko wapi wivu wako na uweza wako? Shauku ya moyo wako na huruma zako zimezuiliwa kwangu.
Yaani shauku na
Na huruma zako zimezuiliwa kwangu.
zimefanya nini? Yaani Bwana wa majeshi, nataka nikwambie kanisa, Yesu wa Nazareti, tunapo wale walio kanisani wanapomwamini Mungu wataona mambo makubwa. Hii ni mwaka wa ukombozi, ni mwaka wa kubariki, ni mwaka wa kufungua kutoka katika minyororo ya ukoo, ni mwaka wa kuvunja madhabahu. Wenye wajua madhabahu na kila madhabahu ni biashara, si biashara, ni moyo wako kusudia uachiliwe huru, wale majina ya zamani kutoke, Yesu akupee jina mpya ya baraka. Hiyo ndio maana kufunga nini?
Maana wewe ndiwe baba yetu, ijapokuwa Ibrahimu hatujui, wala Israeli hatukiri, wewe Bwana ndiwe baba yetu.
Bwana ndio nani? Nataka niwaambie leo hii, leo Baba yetu ameamulia tuwe na baraka. Baba yetu ameamuliwa. Pereko di samo dele samo tata do manta. Ine si anele wa power di tata do dele. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Iko kama Yesu Kristo anapokaa ndani yako.
Kama wachungaji unapoona wengine tuliopea, hakuna hata sahani ya kula chakula, John tulipewa. Hata sahani hajui nani alinunua. Hata sahani wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wanaweza sema ni mwisho. Mwenye alikuwa na macho aliona. Mwenye alikuwa na masikio alisikia. Wakati nilikuwa hapa, John akitoa haleluya, kitu gani kilipasuka? Tunapasa baluni ilipasuka. Pigie Yesu makofi. Mzuri, malaika akapasua kitu akasema unafaa. Kwa maana ameniambia nchi ya Samueli na vikundi tano. Vikundi tano. Mishe tuko na ile au hapa ngapi?
Amen.
Tupasua kama naenda kwa kaskofu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alionyesha ishara, lakini watu wakiwa kanisani hawana macho lakini hawaoni. John kufanya haleluya. Baluni kubwa ifanya pala, kila mtu akaa. Na mlikuwa mmeweka baluni. Ilikuja ikapasuka pasa yote. Ilikuwa ya John kama anasema haleluya. Ungekuwa na maono kama yenye iko ndani yangu, ningekwambia kile Mungu alizungumza sasa hivi. Amen.
Amen.
Haleluya. Kitu alikosea tu kuleta vitabu.
Hallelujah. Tano.
Lakini kusimamisha watu na watu wengi wako kanisa hizi tano. Watu wenye wako nao ni kanisa hizi ngapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakaenda wakamwambia tukaa huko. Wakakataa kuleta kitanda. Amen. Sasa tumpeleka huko.
Amen.
Pia itakuwa. Haleluya. Ni mtu wa kusanyisha. Haleluya.
Amen.
Usilie, usiseme oh walipeleka miogati leta huku naye atatoka nyama. Haleluya.
Amen.
Taita usiwe na wasiwasi, Yesu ataleta vyakula sasa atakula hata kuliko huko. Kwanza kwa hilo kanisa kabla hata kama imeanguka tulienda na Paulo. Tuna kanisa na kanisa kama ule kanisa.
Hakuna.
Tangu tutembee leo kwa makanisa, tuna kanisa kama na kanisa kama hii.
Hapana.
Bwana watu lazima wakaribisha mpaka unaogopa. Yaani mahindi ndio nakunywa chai. Sasa hiyo si tofauti. Haleluya. Mahindi ndio nakunywa nini? Ni Yesu. Sasa unashangaa. Na bakuli mzima hivi mnunua wapi? Walisanya kila kucha. Nataka nikwambie maisha yako mwaka huu itakombolewa. Ulinyimwa kazi, Mungu atakupa mwaka huu. Ulijaribu ukasema umehangaika miaka mingi, uvumilivu wako ulikuwa mzuri, hukuwa ulivumilia kwa corona, lazima Mungu akupe promotion.
Wewe Bwana ndiwe baba yetu, mkombozi wetu tangu milele, ndilo jina lako.
Yaani tangu milele ndio jina hakukombozi. Nataka nikwambie leo hii mtakombolewa, watoto wetu wataona furaha, tutakula matunda ya nchi, tutakula utajiri ya mataifa. Haleluya. Mtu sio wa kanisa hili aliona tuko YouTube, wa kanisa wenyewe ndio Joseph. Mtu aliona tuko YouTube vile kazi inaendelea, akanitumia 5,000 tukula nyama. Haleluya. Kula nini? Akaniambia kama Mungu ake yako utapatikana huko. Kama utakufungia kwa geti, mapasta mabishopu hataingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simu saa kazi yenye kanisa hii kufanya. Amen. Simu saa watatu watafunguliwa, watu watafunguliwa, wote watapokea utukufu. Haleluya. Na adui wako lazima atapigwa, hiyo ni kweli. Mwaka huu adui wako akicheza leo atapigwa. Adui aliyosema amekufunga atapigwa kwa jina la Yesu.
E Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyia kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope?
Yaani hata Mungu kufanya watu wawe na moyo mgumu tu. Mwingine anasema mtumishi huyo alitaka mimi nilizoea. Nimefanya nilizoea kiasi. Amen.
Amen.
Niliwaambia hapa ushuhuda wangu ilikuwa hata sijui kwa Kiswahili mnataka mkate. Mahindi ni makaango tu.
Kiswahili.
Kwa Kiswahili mnaijua kweli? Sio kwa ile unafanya tu na chumvi pangala pangala lako peke yako peke unakunywa chai.
Ndio kukaranga.
Mahindi tu unalala. Amen. Lakini akutoa hapa pe mkate. So mshukuru Mungu. Akutoa hapa pe. Uanze kukula hii. Kwa sababu sitakupea kama hii, yaani ukataka kumtukuza Mungu. Hiyo tiketi Mungu akununulie tu. Ama yeye. Lakini Biblia inasema aliwafanya tu moyo migumu ili kwa wao jamaa walimuuliza. Amen.
Amen.
Baada ya ukombozi watu wakawa na moyo mgumu hawezi kuona kitu. Amen.
Amen.
Ndio unaona Niliuliza wachungaji, mnaona nini kitatokea John akisimama? Baluni ilifanya nini?
Mpasuka.
Hata bibi ya John akafikiria ni bomu ametupia John. Kumbe hakuna. Malaika alifanya tu pa! Na akaniambia nimepasua, nitakwambia ansa yake. Amen. Na akaniambia kweli. Angekuwa si dada ya Adi, angekuwa mchungaji wako. Kwa maana wangesema ni ukoo ndio unalani nini? Lakini roho ilikuwa inataka kupiga hiyo. Amen. Ndio ikabadilisha. Si ndio wafafanulie? Ndio neno. Ungerudi kanisa lianze kusema huko inaimba, huko inaimba mapato, huko kila kitu. Na kitu nakwambia hapa, hazina yetu ni huyu. Mchungaji kazi yake ni kuandika ripoti. Huyu ndiye anapanga pesa yote. Akitaka tukawa katugae, akiona imemshinda sababu yake. Amen. Mchungaji hahusiki na pesa. Pesa ni wewe, ina karani watu ngapi? Na kumsponsor aende. Si ndio kazi yake? Hiyo ni program itakuwa mzuri. Msifanye mchungaji akaanguka kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Kazi yako ni mzuri na upende. Umekupea nyingi. Lakini wingi wake ni uzuri wake. Vile wanakupa ni uzuri wake, na wengine wanasema yeye tu peke yake, ili baki tuna. Angalia wapi?
Mbele.
Huduma yako itakuwa mzuri hata kila mahali utashangaa. Isipokuwa wengine uko na ndogo hivi, yako atoe. Uwe na msuli ngumu, hata mtu afanye uwe tu kama bolingo. Ukiwa kwa hapo, Abraham Musa wako anakuambia nitakufukuza. Unamwambia ukitaka utanifukuza, lakini mimi sitoka hapa. Utachukua tractor ndio kuja unifuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe na moyo mgumu kwa maana unaakilisha watu wengi. Uwe na moyo mgumu sana. Amen. Watakukwaza watasema nini? Lakini unafanya kazi yenye Mungu amekutuma. Utaona kazi kwa sawa.
Amen. Urudi kwa ajili ya utumishi wako kabila za urithi wako.
Yaani kwa bila nini?
Kwa ajili ya urudi utaufanyia kuwa na mioyo migumu hata tusiokuogope. Urudi kwa ajili ya utumishi wako.
Turudi katika utumishi nini? Ndio unapoona anatufanya tuwe mioyo migumu, hata tufundishe watu waelewi. Bwana asifiwe. Amen. Na vitu vingine hata Mungu anaweza sangilia ukiwa kwa nyumba na unacheka. Haleluya. Ndio naona niamka nikaambia waambie wana moyo mzuri na wanafanya kazi nzuri katika mission yao. Amen. Angalau tena yuko kidogo kidogo, lakini wewe waambie huduma iko sawa. Amen. Wasipokuwazia tena utaomba. Wakuweke vitina uanze kutubu. Baba unisamehe, wananisumbua.
Watu wako watakatifu waliumiliki kwa kitambo tu adui zetu.
Yaani waliumiliki kwa kitambo tu adui zetu. Na saa hii nataka niwaambie dada yangu, mpaka utakombolewa. Kwa jina la Yesu tuseme utakombolewa. Hiyo ni wazi, utakombolewa hata vita vipigane nawe, utaenda kukombolewa. Hata uone maumivu, magonjwa yako yamekusumbua siku zote, kwa jina la Yesu leo hii kuishe mara moja.
Watu wako watakatifu waliumiliki kwa kitambo tu adui zetu, wamewakanyaga patakatifu pako.
Shamba adui zetu wamekanyaga nini?
Patakatifu pako.
Ndio unapoona Yesu wa Nazareti anaposema neno. Nataka niwaambie kanisa, Yesu ni msingi. Yesu ni nini?
Mshindi.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni nini? Tunapokaa unadharau si mbaya, lakini usidharau roho.
Kwa Bwana.
Umesikia akisema hapo?
Amen.
Wao watu walichafua roho yangu nikawakanyaga mpaka damu yao. Sio mnene?
Amen.
Roho wa Mungu achana naye. Ukinikwasa kwanza kwa Stefano. Kwangu kikwaza. Lakini sema kitu cha roho, achana na mimi. Roho itakuhukumu. Amen.
Amen.
Roho iko mbele yetu. Nataka nikwambie, minyororo yenye imekufunga leo imeanza kufunguka. Minyororo yenye wasee wamekataa kuja kwa nyumba zenu imeanza kufunguka sasa. Bwana ameanza kuikata gigiri gigiri gigiri, ukifanya haleluya itakuwa imekatika. Haleluya. Wasee wamewekea midomo mingi, midomo itakwisha. Kila saa madomo kwa nyumba. Msi. Kama wewe ni mjinga kwa nyumba, mume wako ndio mjinga na bwana. Kwa maana bibi hakuwa mjinga, si ndio mjinga. Si wajinga wawili. Ukimuita punda, punda ni ngapi? Ukiita bibi yako ng'ombe, mko ng'ombe ngapi? Nataka nikwambie leo ndio ukisema ni mchafu, wewe pia ni mchafu.
Wengine wanasema huyu ni mchafu, wewe pia ni mchafu. Kama umekuwa mweupe, usafishe msaa awe na nguo nzuri. Bwana kaka, ngojea akilala, kata hiyo hii nguo ya safishingi hii, peleka kwa maji. Kama pesa iko ndani, mwambie pesa yako ndio ile, lakini wacha nisafishe kidogo. Kwa maana wengi wanaweka kwa pesa kwa kinyasa ya ndani, hiyo isafishwe.
Tumekuwa kama watu usiowamiliki kamwe,
Tumekuwa kama watu.
usiowamiliki.
Nataka nikwambie, wakati ukombozi umeingia, mimi nilifurahi Bwana anaponiambia tumepokea ukombozi. Amen.
Amen.
Na leo ananiambia soma hii upokee ukombozi. Sasa si ukombozi umeingia. Tayari amehitimisha. Haleluya.
Amen.
Sikujua hii kitabu ikaniambia ukombozi. Saa ya kukomboa ndio hii. Saa ya kuachilia watu ndio hii. Maisha yetu imeweka watu mbele. Nimekwambia mtu tu akupigie simu saa 3, bwana, Krismasi tulikula nini? Nasema ni kawaida sisi tulikula sadaka. Yangu nikula pale, chukua hiyo, anzia. Nikikubariki siku moja shilingi 200. Makosa hiyo?
Hapana.
Nikichanga hapa shilingi 5,000 sikuishia hapa. Ni makosa hiyo?
Hapana.
Sinafanyia Mungu kazi. Hii ni vitu vyenye mnanipa, ni mnafanyia Mungu nini? Si ati iwe tu kwa tumbo yangu, tumbo inaweza pasuka. Chakula ni vingi, tumbo itafanya nini? Lazima tumtumikie Mungu katika roho na nini? Na ukweli. Baraka za Mungu zinaposhuka, umshukuru Mungu kwa maana siku. Amen.
Tumekuwa kama watu usiowamiliki, kama watu usioitwa kwa jina, wasioitwa kwa jina lako.
Wasioifanya nini?
Itwa kwa jina lako.
Tuna watu wengine wa masengenyo wanaonekana kama wasioitwa kwa jina la Bwana. Amen. Hapo kanisani masengenyo imepanda. Nataka nikwambie, usio kama mtu usioitwa kwa jina la Bwana. Nataka niwaambie nyumba ya Mungu ni nyumba ya kubarikiwa, nyumba ya Mungu ni kufanya watu wapokee baraka zao. Amen. Waliofungwa wapokee uhuru wao. Haleluya. Kama walikufunga usibarikiwe, mwaka huu utapokea baraka. Si mwaka ingine, mwaka huu utapokea nini? Tupigie Yesu makofi, tutapokea baraka. Vita vilivyo kwako vitaisha leo. Ukitoka hapa Jumapili ya pili ukuje ushuhudie. Kuna watu wengine hata kama wamepata hawezi shuhudia. Anakuja hapo mbele anasema Mungu alikuwa amejua tu nitapata. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anajua tu nitapata. Mungu alikuwa amejua hata kama angeniombea tarehe ilikuwa imepangwa na Mungu nitapata. Nani alikuwa amekwambia uko na kweli utabarikiwa? Mimi na serious ya kusema utafanya nini? Na mna masikio? Mmekuja naye? Masikio mmekuja naye? Mungu amani awabariki. Najua leo ni siku nzuri sana ya ukombozi.
Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, komboa baba yangu, weka Yesu kwa jina lako majeshi.
Nataka ukomboe dada huyu, komboa ndugu huyu, komboa kanisa lenyewe. Weka nuru yako chini. Umesema nuru itashuka, nataka ishuke dakika hii, alafu iangaze huduma.
Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila mtu aliye hapa afunguliwe.
kwa damu ya Yesu, Bwana wa majeshi, ndiyo baba yangu,
Yote mizigo iliyobeba watu leo ipumzishwe leo. Watu mizigo ya magonjwa, Vifo hiyo, toa hiyo vifo.
Baba yangu,
Mauti kwa huyo mchana, piga!
kwa damu ya Yesu.
Sio mauti, piga hiyo mauti.
Baba yangu aliye hai, Mtakatifu aliye hai,
Piga hiyo mauti. Piga hiyo mauti.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai,
Hiyo sanduku iliyo mbele yake, pasua!
jina la Yesu.
Yeah! Yeah! Wewe ni Mungu.
Ndiyo baba yangu, ndiyo Yesu, kwa jina lako Bwana, komboa Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana baba yangu,
Wewe ni Yesu. Leo ni siku ya ukombozi. Mtoto mara moja. Komboa leo. Leo ni ukombozi. Komboa hiyo. Kamba zao hizo toa.
kwa jina la Yesu,
Kichwa kwa kichwa hiyo toa.
kwa nguvu za Yesu,
Ibilisi wa kukatalia watoto wake, ng'oa mtu.
jina la Yesu,
Anapofanya kichwa inauma, ng'oa hiyo kichwa.
Baba yangu wa mbinguni,
Ng'oa hiyo kichwa ya watoto wake.
Mtakatifu aliye hai,
Chawi na uganga uliozika watu.
Bwana wa majeshi,
Nataka leo uchawi waliokuwekea kwa jina la Yesu wakuachilie leo.
Baba wa ajabu, wachilie
Baraka zako zilizofungwa, Bwana wanazifungua. Fungua! Fungua! Ishalalala, ishalalala, ishalalala. Wewe ni Mungu.
Ndiyo baba yangu, ndiyo Yesu,
Wewe ni Mungu. Nataka kinyume cha mapepo chote, mapepo iliyokatalia watu,
wewe Bwana Yesu, kwa nguvu za Yesu mwana wa Mungu,
piga hiyo mauti,
kwa damu ya Yesu,
piga hiyo miungu.
kwa jina la Yesu,
Saba wewe ni Mungu.
ndiyo baba yangu
Magonjwa ya mapepo ndani ya tumbo, alisa zilizokatalia watu ndani ya tumbo,
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu, jina la Yesu,
alisa zilizokataa wasikule chakula.
ee Mungu,
Yesu ng'oa hiyo alisa,
kwa jina la Yesu,
ng'oa alisa leo. Baraka za kazi waliokufungia leo zinafunguliwa, leo zinafunguliwa.
ee Baba, katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Bwana,
Hata nyoka iliyofunga wewe kazi yako imeanza kujifungua ikienda.
kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu,
Nasema ipige mkuki sasa, ipige mkuki,
Yesu, Baba,
piga mkuki. Moyo.
Baba
Nataka niseme leo, ukombozi ni leo.
Yesu, ndiyo Baba,
Hata kama wamekufunga wapi, ukombozi.
oh Yesu,
Hata kama walikufukuza ni leo, ukombozi wako umekuja.
kwa jina la Yesu,
Huyo aliyekufukuza aanze kutoka, aliyekufukuza kwa boma aanze kutoka,
ee Bwana, atoke kabisa kwa jina la Yesu, atoke kwa uwezo wa Bwana, atoke kwa jina la Yesu,
hata awe mwaliko wako atoke, atoke. Kama ni mwaliko wako toka, atoke.
atoke kwa damu ya Yesu, toka wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mwaliko aanze kutoka mara moja, mwaliko aanze kutoka, mwaliko aanze kutoka. Toa mwaliko, toa mwaliko, toa mwaliko,
kwa jina la Yesu,
toa mwaliko, toa Hiyo.
Ndio baba yangu.
Sasa nuru ndio hiyo.
Ee Yesu.
Mara ya kwanza nuru imeingia.
Bwana.
Mara ya pili nuru imeingia. Mara ya tatu nuru imeingia. Mara ya nne nuru imeingia. Mara ya tano nuru imeingia. Mara ya sita nuru ndio hiyo. Mara ya saba washa moto. Piga mapepo. Ng'oa laana hizo. Ng'oa hizo laana. Hiyo nuru ni ya Bwana. Wachilia moto. Mara saba wachilia. Wachilia hiyo. Wachilia hiyo mara saba. Wachilia hiyo. Wachilia hiyo. Wachilia hiyo Yesu. Wachilia hiyo. Wachilia hiyo.
Kwa uwezo wa Yesu.
Natafuta mauti ng'oa mara moja.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu.
Mauti juu yake, piga hiyo mauti.
Piga Yesu.
Piga hiyo mauti ya tumbo.
Piga baba yangu aliye hai.
Piga hiyo mauti.
Piga baba yangu.
Piga hiyo.
Jina la Yesu.
Mauti ya tumbo hiyo. Piga.
Piga.
Chukua piga kwa uchawi.
Piga kifo.
Wale waliofuga nyoka enda sasa.
Kwa jina la Yesu.
Enda piga hizo nyoka.
Piga Yesu.
Hizo nyoka piga mkuki.
Piga Yesu mwana wa Mungu.
Nyoka zinafanya sisi kwa boma. Piga!
Jina la Yesu.
Piga hiyo! Mama hiyo! Mama hiyo!
Bwana.
Isapale more serena.
Kwa damu ya Yesu.
Nyumba za kuingia mapopo ndani. Punja hiyo popo mchafu.
Kwa jina la Yesu.
Peace atote leva sikili leva power to the Lord. Yesu najua ni Bwana. Najua Baba nashukuru.
Ndio baba yangu.
Sema asante.
Asante Yesu.
Asante kumalizia mwaka.
Asante baba yangu.
Asante tumefika.
Yesu baba yangu.
Asante kuleta nuru ya mwaka huu.
Ndio baba yangu.
Mapenzi yako yametimia.
Bwana.
Utukufu ikurudie juu mbinguni.
Ndio baba yangu.
Asante Bwana.
Asante Mtakatifu.
Asante Yesu.
Asante Mfalme.
Baba, utukufu ikurudie.
Ndio Bwana. Amen.
Hii ya kuvunja madhabahu. Baba, tunavunja madhabahu. Jina aliyoitwa ule mwenye walimuita jina alikuja akawa mwendawazimu. Nataka leo vunja hiyo madhabahu itoke ndani ya maisha yako. Umasikini ndani ya maisha yako. Vunja hiyo madhabahu ya kutokufanikiwa maisha yako. Uchawi na uganga, watu wa ugonjwa wa goita, ugonjwa ya kansa, ugonjwa wa alsa, yote Baba, vunja hiyo madhabahu ndani ya maisha yake. Wachawi waliokuwa wamekuwa wachawi. Yesu, kaya basi, ailore wapai, ilore wasata, ribata, ilore wasaya mayona, ilore Baba. Pa, vunja madhabahu ya mtoto aliyooa, mtoto aliyozaliwa, vunja madhabahu ya kwao, isije ikapata mtoto. Vunja madhabahu. Wewe ni Mungu. Baba umempendea Bwana. Umesema umemtolea hiyo. Umemfanya mambo mapya. Mwili wake kuanzia leo inabadilishwa kwa mpya na Baba maisha yake itakuwa mapya, umasikini na vyote masomo Baba mweke katika mkono.
Tengeneza njia kwa ajili yangu, imba najua. Unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana
Ya manyanya na manyoka hiyo, watu wa kufanya PE usiku. Punja madhabahu, punja, punja hiyo koo yake, punja hiyo madhabahu, punja hiyo madhabahu. Bore chini ya tako kamata hivi vitu, punja madhabahu, punja madhabahu. Mama yao, wamama hao wakubwa hawakuolewa ndoa moja, walizunguka ndoa na ndoa. Punja madhabahu hiyo ndani yake, punja madhabahu ishi shi shi shi, punja madhabahu hii akayama, punja madhabahu isekele maba pule mekere ya mato loni sika, punja madhabahu mali alikuwa ameolewa, punja madhabahu viburi, punja madhabahu na majina ya kipepo, punja madhabahu ya miungu, punja madhabahu wale watu walikuwa na miungu yao, punja madhabahu viburi na uzima, punja madhabahu. Pa Ibilisi finance Antonte Enono Tentola Hamole hamole hainonte. Oh Jesus, goodness Lord. Piga hiyo, piga hiyo, hiyo yenye unajua peke yako hiyo Bwana, piga viburi ya kutokusikia maneno, piga hiyo madhabahu, madhabahu ya kiburi, madhabahu ya watu waliojinyonga, madhabahu ya watu wanafikiria kifo. Punja madhabahu, punja hiyo madhabahu, tarua hiyo. Wale watu walikuwa na maneno yao, punja hiyo madhabahu, aya, punja madhabahu hiyo. Ile ilikuwa laana za ukoo. Punja madhabahu, midomo ya watu wengine. Punja madhabahu. Yesu, neno, neno, terere, antaraba. Pa, yeah, yeah. Pa, punja hiyo madhabahu. Baba, iweke baharini yote. Pa, kuanzia leo geuza mpya. Roho wa Mungu apeane upya leo. Pa. Mfalme mama, rejesha mchana nguo mpya. Maisha yale ya vitu vya zamani umemwacha mara moja. Nataka nuru ya Bwana iangaze. Mpe bado upya kuanzia leo. Roho wa Mungu atoe ile yote giza ilikuwa mbele yake mingi hiyo. Pae iende pae na Roho wa Mungu atende miujiza hiyo. Pae.
Kwa majina yangu Apostle Stefano Ngesa. Kitabu cha leo kilikuwa Isaya 63. Namshukuru Mungu kwa maana Bwana anataka ukombozi. Siku ya leo ni siku ya ukombozi, Bwana ameleta ukombozi. Nashukuru Mungu kwa maana hiyo wote wakombolewa, hata walio wapi wakombolewa, kwa maana Bwana mwaka huu ni mwaka wa ukombozi. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo naweza, Baba mtakatifu ulio mwema. Baba yangu, naomba kwa ajili ya ukombozi. Kila mmoja namkomboa kwa neema yako aliyo kila mahali. Kwa maana mwaka huu Baba ulisema ni mwaka wa ukombozi. Uza giza Baba, punja ainotereva pai kutoteleva sata. Pai kwa ibilisi hawezi. Nataka kuanzia leo Baba, tulikuwa na neema yako tukuvunja madhabahu. Roho wa Mungu atende Bwana, hata walio mbali waone ukuu wa Mungu. Roho wa Mungu awekee mkono. Tunashukuru Mungu kwa mapenzi yake. Baba, wabariki watazamaji, kila mmoja anapoguswa aguswe na apate uponyaji.